Services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior.
Yes, my great people, God is good all the time and all the time. Tunasemanga Mungu wetu ni mwema kila wakati. I appreciate so much because of you guys, for the love, for the support manzi, and also pale kwa kuniombea, kututakia mema na pia kustuliwa na mambo tunapitia, na pia mnajaribu kutusaidia. Hata wengi naona wanasema senior, jaribu vile utaweza hii kitu iende to the big medias. Tumejaribu juhudi chini, na in fact kuna watu wako behind the scene wamesema they will set their cameras because they want to record a genuine thing. They want to record that thing. Hao watu wakikuja they will just see. So guys, mi sina mengi ya kusema ila tu kuwapea ile kuambia niko sawa. Saa hii siumii kama jana. Jana nakumbuka wakati tulikuwa na Mr. Frederick pale kwa gari, mliona sikuwa na feel fiti, sikuwa naweza kuongea, lakini bado najipa nguvu, nasikia tu najipa tu nguvu kwa sababu who am I? Hata saa hii guys, Mr. Frederick amenipigia simu akaniambia nataka tuonane kwake, na nikasema nitaenda tu, lakini kwanza kwa sababu mnaelewa my director Mr. Doro wako in police custody, na tulisikia Mr. Doro anahitajika 40,000 na pia Elvis anahitajika 65,000, that is 105 shillings ya ndio waweze kutoka kotini. So mi nikasema guys, sometimes you have to sell what you have. Sometimes it is good kama uko na kitu ambao ulikuwa umenunua wakati kulikuwa na mvua, wakati jua imekamu inakuwa ndio unaweza kuuza. So mimi guys, as you can see, I have a smart chair here, na pia niko na vitu kadhaa hapa ndani ya nyumba ama ndani ya studio ambazo nataka niweze kupeana leo. Na si uko peke yangu hapa kwa studio, kwa sababu nikiangalia kuna rafiki yangu hapa ambaye ananunuanga vitu za second hand. Nikasema ni poa mkubwa kuja zione, na akakubali. Sijui kama bado amekubali ama, lakini nitamuuliza tu aniambie kama yeye angetaka kununua hizi vitu, na pia kama kuna shida tukimrecord ama tukatie kamera hapo, na akisema ni sawa, I think I will update you.
Ah, ni sawa, ni sawa, sina shida yoyote.
Yes sir.
Kama hii ndio kazi unafanya.
Thank you so much.
Thank you, thank you. Ni sawa, sina, unaweza rekodi.
Hauna shida. Acha nikuweke hii ndio at least hata nikujue zaidi.
Okay. Jina
Unajua nimekuja hapo kwa shop na nikasema ni poa nikamu hivyo nimekuja. I have learned na ukaniambia utakam kuziona. Thank you so much. What's your name?
My name is Steve. Nanunuanga hizi vitu za second hand.
Okay.
Yaani hakuna kitu sinunui tu, ni uhai. Hizi vitu zote naona hapa ni pesa. So nimekuja juu yako mkubwa.
Okay. Yaani unanunuanga vitu za watu ambao wako na shida
Yeah, ukiwa na shida ama unataka, yeah, maybe unataka kuchange location.
ama ukitaka kuchange.
Unajua kuna si lazima ukae hapa. Si saa zingine unahama na uwezi, saa zingine inakuwa ngumu kuhama na hizo vitu. So mi niko hapa kutatua shida kama hizo. Maybe okay, mtoto anaweza gonjeka ama shida yoyote tu ile utake kuuza. Unajua kama kitu ni yako, uko na hiyo right ya kuuza at any given time, si ndivyo? Bora si kitu ya wizi, bora si vitu za ziko na nini.
Ile kitu utataka za ukora.
Yeah.
Yeah, thank you so much to Mr. Karaja, ni yeye aliweza kuniconnect na Mr. Steve, kaniambia unanunuanga vitu za second hand online, na mimi nikasema ni poa kwa sababu ya vile maneno iko, ndio maana nimekupigia.
Yeah, okay. Ni poa, ni poa na ni okay. Thank you, hata ndo nimefika.
Yes.
So ni wewe uniambie ni kipi na kipi tunabeba hapa.
Okay, nilikuwa nataka kwanza tuangalie hii kiti.
Okay.
Unajua tunaweza kalia Kenpoly juu hata nakumbuka wakati nilikuwa naanzia studio nilianzia na Kenpoly zile za plastic.
Okay. Okay.
So mi naweza nauza hii nisaidie.
Okay. Hii iko kwa biashara hii.
Yeah, unajua ni majamaa wangu wako kwa shida.
Okay.
My director
Ah, shida gani hiyo?
walishikwa na makarao.
Ala.
So vile alishikwa na karao, ikasemekana amepatikana na banki, kapelekwa kotini, na vile aliweza kupelekwa kotini, si unajua bodi lazima itoke before wapigwe fine.
Aha. Wa noma noma noma. Aha. Lazima utoe Okay.
So bodi vyenye ilitoka, tuling'ang'ana vile itatoka, na ikakuwa anahitajika 65,000.
Ala, aha.
Na pia kuna best yangu pia ilisemekana ametusi karau, Kumbe hata kutusi karao ama kuongea karao vibaya ni makosa.
Ala. Ni makosa of course kutusi mtu ama
Kwani? Walisema crown something.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Sasa ndio nataka niweze kuwatoa huko.
Lakini
So nilikuwa nataka uassess hii kiti.
Aha.
It's a good chair.
Okay.
Niko nayo kama 6 months hivi ama 5 months. Nilikuwa nimeinunua 38,000 ikiwa mpya.
Aha. Okay.
Na ningetaka at least uangalie, niko na vitu kadhaa hapa tunaweza combine hivyo nione kama pesa itaweza kutoka.
Okay. Kwangu mimi kitu ya kwanza nikinunua naangaliaga kitu kama iko na kunguni nini.
Oh, kuguni.
Kunguni unajua ni shida bado.
Angalia, take your time, take your time sir.
Nikiuza so
Hapo ukitaka kutoanisha hiyo natoanisha everything. Ziko hapa tu unatoanisha.
Na hapo
Kunguni unajua hata mostly zinajifichanga huko.
kweli kweli kweli, alafu kama imevunjika pahali,
So
so hii kiti vile nimeona nikikupatia 12K hapo nime hiyo hii kiti
yote sasa. Hii moja. Ama
ule aha hii naweza inunua 12K. No, hii naweza inunua tano, hii ninunue 12.
So ikuje
17 17,000.
17K. Haiwezi that mkubwa.
Sasa unajua hii ni kitu umetumia, unasema umeitumia for 6 months.
For nimeitumia for 6 months. Unajua better kuongea ukweli.
Yeah, so kitu unajua
Because hata receipt zake ndizo hizi. Niko nimeziweka hapa.
Okay. Lakini wachana na receipt.
Ndizo hizi.
Unajua kitu ukinunua ikishatoka kwa duka, as long as umeitumia hiyo imeshakuwa tayari ni second hand. So receipt achana nazo, ni poa, zinathibitisha kuwa vitu ni zako si za wizi. Ni poa, na hiyo ni kitu muhimu. Nikiona receipt najua yenyewe hii vitu ni legit. So na mimi nataka utoe ndugu zako wenye wamepata shida pale.
Wako kwa shida. Hata mimi ndio nataka because hizi vitu ni za kuisha na ni za kununuliwa pia, si ndio?
So
Niuzie vizuri mkubwa, tafadhali.
Unajua ziko na kazi. Sasa lazima nilete vijana hapa wabebe hizi vitu.
Si basi uchukue, fanya aje?
Na pale customers bado unajua saa hii kwanza vile hakuna hela bana kwa ground.
Unajua naona.
Sasa mimi customer wenye naenda kudeal nao, okay, challenge ni hii bado hawatafika bei. Nikinunua zaidi ya hapo, najua challenge yenye iko kwa hii mtaa yetu sahii ni ati pesa hakuna. So naona najaribu kufanya na ile bei, naona sitakufinya sana, hutanifinya at least upate nini na mimi nipate kitu.
Okay.
Ah.
So nikuulize, hawezi nichukulia na 25K?
25 haitaweza mkuu juu. Okay, mi nikiangalia unajua hata hizi vitu ukienda pale kwangu hii kiti inaweza nitakuuzia tu na 15,000 tuseme.
So ununue 17 ukauza na pesa. Acha kuja.
Unajua hizi vitu ile kitu faida napata pale ni kidogo sana.
Unajua ndio nauliza, utanunua na 17, utanunua na 17 uniuzie 15,000.
Unajua ni maisha ni kupambana na so mimi nasema hii kiti moja, si zikiwa zote nini.
Oh, okay.
Yes.
Oh, so hii ununue
Hii nimekuzia, nitainunua 5.
na ujue ni set yote na kwanga set.
Okay.
So mtu ama huku mtu anaweza nunua moja moja.
Ndo naona Unajua sasa ina depend na uwezo wa mtu. Sasa hii unaweza sema wacha nichukue hii, kesho nikujie ile, so unaona hivyo tu.
Okay, maisha iko namna hiyo. So we ukinunua utaenda kuuza moja moja.
Ita depend na ule mteja nitaenda kupata pale, kama ataitaka ikiwa set ama itake juu, naona iko tu sawa, mimi sioni.
Si iko sawa, nifikizie ka 25K man. Tafadhali.
Zikiwa pia wacha tufikishe, ni kuongezee 500 ndio vijana wangu nao wakikuja kubeba, unajua nitalipa gari nini, wazitoe hapa niwalipe gari transport. So at the end of the day ile kitu nitapata ni kidogo sana na bro, naona uko kwa shida hiyo 12K, hiyo 17,000 zitakuokolea mahali.
Ni kweli, ni kweli, sikatai. Okay, 17,500. Hawezi fika 20 basi.
20 itaweza. Sasa nikifika hapo hasara hii hapo hapo ni hasara, nitakuwa na hesabu hapo sitafika.
Fika 20, fika 20.
17,500 ziko sawa.
Fika 20 mkubwa. Ai, niki mani, niki. Fika 20 bana.
Tini murumani.
Vitu ni mingi hapa nataka tununue.
Kama unataka pesa tuongezee.
Juu mimi niko na haja na 100K. Umenielewa? Na sasa nataka pia mkubwa uangalie hao vijana wangu wanaumia.
True.
Sasa hivi wako siku ya pili. Siku ya pili huko rumande.
Aha. But of course huwezi tarajia ati viti mbili zisuluhishe mashida zako zote unless uko na vitu zingine tunaweza ongezea hapo.
They are suffering. Niko na vitu zingine. Kama saa hii unaona hii pia hii nauza. Unaona? Hii nauza.
Aha. Na mbona usiniuzie kamera? Kamera bado kamera iko sawa, naweza ichukua.
Sawa, tutaongea hiyo.
Pesa ziko, mimi kitu kamera.
Kamera iko.
Kamera naiona, sinibebe hata kamera.
Lakini kwanza tuongee hii. Hii nayo mkubwa ilikuwa ni fan kutoka upande wa Italy na aliweza kunisupport na hizi.
Aha.
In fact hata sijui alinunua aje.
Okay. Ala. Aha. Na.
So najua atafeel vibaya kuona nikiuza, but naomba tu anielewe. Si kupenda kwangu.
Ataelewa shida yako pia vile alikuelewa akakusupport.
So
I guess atakuelewa bado uko kwa shida na ni okay, unajua hizi vitu si ati unauza ukaponde raha. Vile umesema ni mtu una, lakini hiyo ndo lugha ya nini, watu wakiwa na nini, hiyo ni lugha ya kusema ati nini.
ni watu naenda kusaidia.
So customer nawajua sana eh.
So hii nayo hebu fanya valuation. Ni ya watu wa video, most content creators. Anajua huku ni wengi though, so they will buy.
Sasa nitazinunua hizi, of course siwezi nunua hizi peke yake, ninunue mpaka kamera. Kamera bado nikikupatia hata
Hebu kwanza nipe bei ya hii.
bei ya hii ni 1000.
1000. Okay.
Zikiwa zote mbili 500 500.
Oh, hii 5 na ile 5.
Yes.
Okay. Sijui venye alikuwa amenunua lakini sidhani alikuwa amenunua na hiyo bei.
Tukiongezea kamera naona ni
Achana na hiyo. Hiyo sasa si ndio kila kitu bana. Yaani although pia na okay, hii nayo kamera inatuchukua hapa si yangu.
Ile naona nikikupatia. Okay.
Ni mtu amenikodesha.
Okay.
So yangu niko nayo pale. By that tutaongea kuhusu hiyo kamera because inaweza koboa hii. Kwani kuna shida gani? Si ni kukoboa tu.
Aka.
Na maisha inasonga. Si hata tunakoboa nyumba na tunasonga.
Inasonga tu.
Si lazima ukuwe na yako. Si lazima ukuwe na nyumba yako ati ndio uishi.
Aha.
Ama ni aje?
Ni kweli, ni kweli mkuu.
So niko na vitu hapa. I think mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Na ulikuwa umejipanga isipokuwa ni mashida kidogo kidogo.
Ilienda kuchunguza maisha ya watu wengine.
Aha. Naona ulikuwa umejipanga isipokuwa ni hii mashida. Lakini ni poa tu tuuze, tufanye deal smart ndo utoe nini.
That's great. Sasa nilikuwa nataka pia uone hii kiti na hizi curtain.
Aha.
Okay, nataka pia nafanya hesabu.
Okay.
Director, can you see the other phone?
Okay, hii kiti bado naona hii kiti imeweza, lakini imetumika. Kiti imetumika hii.
Okay. So nilikuwa nataka umesema 17,500 kidogo tu 17,500 plus
500. Ile nini umekubali kuzichukua na hizo 1000.
tu si unipatie na 2K 2K basi.
2K haitaweza juu sasa hizo sitapata mteja wa kununua na hiyo bei.
It's 4000. So 2000 eh?
Aha.
Okay. Na hizi curtain si unaweza chukua zote once. Unaweza kuwa nakaa hivi.
Curtain.
Nataka nione kama hiyo pesa itafika.
Curtain.
Nilikuwa nimezichukua na 3K 3K.
Juini.
So ilikuwa 55K 55.
Aha.
Yes.
Lakini sasa zimetumika, si mimi nikupee 900 900. 900.
Hawezi 1K 1K.
1K nayo zimetumika hizi, zimerudisha hasara hii, chukua 900.
Mkubwa usinunue kitu ni kama hutaki kunibaia.
No, niko serious nikikwambia hivi naona hiyo bei kabisa imeweza.
Sawa, 18. Okay. 1800. That is 21,300. Okay, hii nayo utanibaia aje? Hii nayo nilikuwa nimechukua na 16,000.
16,000. Hii tu niichukue na ile bei kama ile kiti ingine pale 5.
5.
5,000.
Na hii hata haijamaliza, ikienda sana 4 months.
4 months. 4 months unajua ni hizo ni siku ngapi?
Ndio nilitangulia kuleta ile ndio nikabaleta.
Hizo ni kitu imetumika.
5, eh?
Aha.
Okay. Hii unaweza nunua ama hii huwezi?
Mimi hakuna kitu sinunui, ni uhai tu sasa.
Hii nayo kutengeneza nilikuwa nimetengeneza na 17,000 hii. Nayo hii kiti nikachukua na 10. Pia hii nauza.
Aha.
Yes.
So hii bei yake takuchukulia na 2000. Nikichukua na 2000 hapo sija wacha nikuongezee 500 ikuje 2500.
Chukua na hawezi chukua na 7.
7 ni mkubwa, iko juu. Sasa mteja hapo itanirudishia kitu nikichukua na hiyo. Unajua shida ni ati ukichukua kitu na bei iko juu, wale watu unaenda kupata pale wanajua ni kitu ya second hand, kwa hivyo hawatafika bei. So shida iko hapo. Mimi nakuchukulia na ile bei naona at least ija kufinya sana juu ni kitu imetumika, umeitumia, umeenjoy for that time. So nikiofer price at least na consider 2500.
So hii itakuwa hii unasema 25. Inakuja 28,500. Okay. Hii ni ngapi?
Sasa hii
Hii ni ya 10.
ni 10.
Ni office chair.
Hiyo I can see. Hii wacha nikupatie 3000.
Na pia wacha nikuonyeshe uzuri wa hii kiti. Inaweza panda. So even kwa counter
Basi naiona hizi vitu niko nazo pale nazijua hii.
inaweza kwa counter inaweza tumika.
Ama aha, hata okay. True.
So hii utanipeana
Si nikufanyie na hiyo 3,000.
3000, eh?
Yeah, 3,000 iko sawa.
31. Hii unaweza buy ka decoration yaka.
Yeah, hata hii inaweza hii
Nilikuwa nimechukua na 5000.
5000. Lakini watu wangu pale hawajui ati hii kitu ni ya 5000. Utapata, so hii nikupee punch.
Kwa 500.
Punch ndo at least isiende kukaa pale kwa duka sana. At least mimi natakanga biashara ya chap chap.
Nipe dhao, nichukue na dhao mkubwa. Nichukulie na dhao.
Wacha nikupee hiyo punch. Punch kipunchi iko sawa.
Okay, punch, eh? No problem.
Okay.
So kuja sasa tuone.
Okay.
Sasa hii ndio nataka, naomba unibaie vizuri.
Okay. So aya.
Sasa hii ndio naomba unibaie vizuri sasa. Ndio at least nifikishe hizo pesa. Twende, sioni kama kuna kitu kingine unaweza nunua apart from hizi.
Okay. Sawa.
Sasa
Aha.
unaona hii?
Okay.
Sasa hii ndio ile kamera nilikuwa nakwambia.
Okay.
Hii ni laptop. Hii laptop ni ya 40,000.
Sawa. 40,000. Generation ipi? Which
8 generation.
eight generation. Okay, si mbaya. 40,000 ulikuwa umenunua. Aya. Hii unauza hii?
Nauza.
Utaniuzia? Si nikupee bei ya 13,500.
Hawezi nipea na 15.
13,000. 15 sahi kitu ikishatoka kwa duka hiyo ni second, na ukiangalia hata kwa mitandao ile bei hizi vitu zinatoka bado haiko juu hivyo.
So
Specifications zake ni
aspect zake ni 256.
SSD.
Yes.
Okay, na RAM
RAM ni 8.
8. Nikikupea hiyo 13,500 iko sawa.
Sawa, 13. That is 45. Bado tunaenda. Hii nayo nilikuwa nimechukua na 200K.
200,000 na inafanya.
Iko sawa kabisa.
Yeah, okay.
Naitwa Canon 90D.
Na okay. Sasa juu imeku Hii Wacha nikupee 30 30,000.
30K.
Okay, pale watu hawajui kamera ati ilitoka pesa. So hata hiyo 30 nimejaribu. Nimejaribu.
So inakuja zote zinakuja 75,800. Uko na hizo pesa unitumie sahi?
Hapa nilikuwa nataka nikupatie nusu, hizo zingine baadaye. Zimekuja hata sijafanya hiyo toto. Aha.
Ndizo hizi.
Okay, yeah. Kiti tukanunua 17,500 kweli, hizi 2000 kweli.
Angalia, angalia.
Naangalia.
Uite watu wako, mi bora mnipee pesa nikimbie kotini kwanza nitoe mtu mmoja.
Okay.
Hizo mambo ingine Mungu ataleta njia.
Lakini sasa nauliza, si nikupee 20 alafu nikiuza nikupatie 25 sahi, ugoje unipee sometime nikupatie hizo zingine 50. Nikutumie 50.
Hivyo ndo unafanya kazi hivyo ama ni aje bwana?
Ni vile sasa unajua kuna pahali nimekwama kidogo, lakini 25,000 naweza kupatia sahi, na wewe unipee muda niende niuze hizi vitu nikupatie 50.
50,000.
Ya juu nimekuwa nimeongezea stock jana. Saa hii sina cash, I'm out of cash. Ile cash niko nayo ni 25,000.
Okay. Na hiyo 25,000 huwezi chukua kitu moja basi.
Sasa mimi nilikuwa nataka ni kubebee zote. Unajua umeniita ni na sitaki kukuangusha. 25,000 bro, zitafanya kitu hata pale.
Mimi nilikuwa nataka niuze zote ndio zinisaidie, kwa sababu ukinipea 25,000 kuna mtu itasaidia.
Zitakusaidia pahali bado.
But at least ningekuwa na hiyo yote 75,000 ningeweza kuenda pale na niongee na jaji ama maybe niongee na
Ama nipigie mtu anijazilie 5, azikuje 30 45 nikuone baadaye.
zote. So ubaki na tutaandikania
Ah, hizi vitu sasa unajua hakuna haja ati ya kuandikania bro. Si unanijua?
kubwa basi. Acha hiyo biashara ikae bwana.
Hmm? Ah, unajua usiseme ati biashara ikae tunaifa.
Acha hiyo biashara. Acha hiyo biashara ikae.
Hmm?
Acha hiyo biashara ikae. Kwa
So na unajua sasa ikifika hapo time is money. Huwezi niita huko alafu nikuje hapa nikuje, eh? Time is money.
Eh?
Huwezi niita kutoka huko alafu tena ukuje useme utauza. Hiyo ni time nimespare. That is money nime.
Sasa mbona unipee pesa nusu na mimi nakupea kila kitu?
Hmm?
Why? Na hutaki kununua zote?
Juu ya vile ilivyo, unajua sasa nimeweka stock pale jana na sikuwa nataka kukuangusha.
Mm?
Also sikuwa najua uko na that nini ya hiyo nini ya emergency sahi, pesa zina hiyo aje ya pesa sahi bro.
Si basi uende ukipata pesa zote ukuja basi tafadhali.
Mm. Mimi nilikuwa nataka niende na hizi vitu ndo hata niuze niuze.
Utaenda aje na vitu na hujalipa? Si kwanza unalipa ndio na unaenda na vitu.
Ni kweli mkubwa, lakini ni ombi tu nasema juu sasa yenyewe sina hizo pesa zote sahi, lakini ukinipea ningeenda nazo, I'm pretty sure hizi pesa zitapatikana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na mimi ndio nakwambia sijakataa venye unasema.
Okay.
But what I need ni eh, uende ukuja na pesa ama uende ukuja na customer wanunue.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Mimi sitaki kujua utauza aje, then unipepe haki yako
Ah. Eh.
ndio niweze kwenda kusaidia wale, kwa sababu wanaumia sasa, they are crying for help man.
Eh. Ni kweli. Mm, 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 mm. Mm.
Nimekuwa huko asubuhi, so mi naomba tu please, kama itawezekana, itakuwa noma ukinipea 30,000 juu mmoja anaitiswa 40, huyo mwingine anataka 65,000.
Mhm. Mhm. Eh. Eh.
So sir, najua unanisikiza, do something, enda tu uongee na marafiki zako, maybe ukipata hizo pesa you can come and maybe nikupatie hizi vitu tafadhali, mimi nakuomba.
Eh. Mhm. Eh. So unajua ile okay, si ati nakudanganya ama nakupeleka hivi hivi. Ile pesa iko kwa simu saa hii ni 25,000 na nitapigia mtu hapa aniwekee 5,000 nikufikishie 30,000.
Mhm. Sasa unajua mkubwa, siwezi kubali kuuza kitu ni kama haitaenda kunisaidia.
So Mhm.
Ingekuwa uko na pesa zote, mimi ungebeba, ungeita watu wako, you just carry. So mi naona wacha nijaribu nitafute mtu mwingine, maybe mwenye atakuja, si mko wengi wananunuanga.
Mimi nilitaka unipee hata muda ya wiki moja. Watu ni wengi, lakini I guess hiyo bei yenye nimenunua na wengi hawatafika hiyo bei.
Mimi naona tu iko hivyo, na tafadhali tu just go, mimi sitaweza kuuza nusu, nitakuwa noma.
So lakini pesa, time is money. Sijui sasa mimi nitaenda na hiyo utakuja kunitafuta juu sasa.
Huwezi enda na lapi yangu, utaenda nayo aje?
La, time is money bro.
Acha maneno.
Ah, la pia inaenda nayo.
Ah, wewe. Wewe.
Isilete mchezo. Mimi nitabeba kitu lazima, ama nibebe kamera.
Huwezi enda na vitu zangu. Wewe wacha. Wewe.
Nitabeba kamera bro.
Director, hebu weka na hapo na uache maneno wewe.
Mm? Sasa umeniwestia time, umenitoa huko kwote, alafu bro unitoe kwata.
Ni nini unataka kuniibia? Wacha maneno, hebu enda kwanza juu hata sitauza hizi vitu.
Mm?
Enda, sitauza.
Ai, lazima nibebe kitu hapa. Sijui
Sasa unabeba vitu zangu kwa nini? Mbona unabeba vitu zangu?
sasa yenyewe nimepoteza muda, nimekupea pesa umekataa.
Sasa ukunipea 30,000 na hata haijafika.
Mm?
Wewe acha maneno wewe.
Ah, bro, bro, bro.
Unaongea aje hapa? Hivyo ndio unafanyanga kazi?
Sasa mimi nitatoka hivyo kweli?
Hivyo ndio mnafanyaga kazi? Mzee, hebu enda.
Ai, eh.
Just go home.
Sawa, sawa, sawa.
Na ubarikiwe sana for that time, eh?
Okay.
Eh.
Lakini utanitafuta tu.
Kwa nini nikutafute? Sawa, tutabonga my mister. Nikiwa na shida mingi, I will call you. Sasa hizi ni gani sasa my people? We? But no problem. Maisha inakuanga hivi, walai. Mtu anataka kwenda na laptop. But mimi ni guys, najua God will make the way, si ndio? Na pia ni poa mni advise hapo kwa comment, what should I do? What should I do my people? Anyway, good day.